Nafasi bado ipo kwa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kuweza kuvuka, kwa sababu pamoja na kupoteza mchezo wa kwanza bado tuna nafasi ya kuweza kushinda mechi mbili zilizobakia au kupata matokeo ambayo yanaweza kutuvusha, kwa sababu tunaenda kucheza na Guinea. No, kwanza tunaanza kucheza na Namibia, alafu tunakwenda kucheza na Guinea. Ushindi wa Guinea kwa Namibia mabao 3 haututishi sana, kwa sababu nimeona namna Guinea wanavyocheza na wala tusibabaishwe na matokeo yao tukawadharau sana Namibia kwamba tunakwenda kuwafunga kirahisi. Jitihada zinapaswa kufanyika ili kuweza kuvuka hatua hii, na mjadala umeendelea kwa sababu ya watu wamerudi nyuma kwenye uteuzi wa timu, kitu ambacho kwa sasa nadhani hakina nafasi tena, kwa sababu yes, timu kama tunaamini kwamba ilikosewa kwenye uteuzi, wachezaji ambao wameachwa kwenye uteuzi na hawako na timu sio sehemu tena ya timu. Watu wamezungumza sana kuhusu wakina Shabalala, wakina Mzamiru Yassin, wakina Dilunga na wengine wa aina yao ambao wameachwa kwenye timu, lakini kwa sasa hivi tena sio sehemu ya timu, kwa hiyo hawawezi kuwa msaada kwenye timu kuvuka kutoka hapa tulipo kwenda mbele, na wala wasiwakatishe tamaa wachezaji ambao wako kwenye timu. Mjadala mkubwa pia ambao ulikuwepo ni namna ambavyo wachezaji watano wapya wamecheza mechi ya kimashindano kwa mara ya kwanza, huku pia kocha mwenyewe akiwa kwenye mashindano makubwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kulikuwa na watu wasiokuwa na uzoefu wa kutosha watano, wachezaji amini sita, wachezaji watano na kocha mwenyewe pia tusisahau kwamba hana uzoefu wa mashindano makubwa kama hayo, yeye pia na wasaidizi wake. Lakini bado mwalimu ana nafasi kwa sababu hiki ndio kikosi ambacho yeye kama mtaalamu amekiteua na akatuaminisha, akauaminisha umma wa Tanzania kwamba wachezaji hawa wana uwezo mkubwa wa kuweza kuwavusha Watanzania kwenye mashindano haya. Nadhani ni wakati wa sasa wa mwalimu kuonyesha kile alichonacho in store, kile ambacho taifa limemwamini kwamba huyu ndiyo mtaalamu anayeweza kutuvusha kutoka hapa, na yeye akawaamini wachezaji kwamba ndio hawa wanaoweza kumvusha. Lakini pia wachezaji wasisahau pia kwamba wana imani ya mwalimu kwa kuwateua kwao wakina Majogoro, wakina Yusufu Mhilu, wakina Kaseke, wakina Kikoti, kwamba mwalimu ameweka imani ndani yao, ndio maana wako kwenye national team leo na wanaiwakilisha nchi. Kwa hiyo kuna kazi pia ya wachezaji kuprove kwamba wao imani waliopewa na mwalimu haikuwa imani ya kubahatisha, lakini pia kumsupport mwalimu kwa vitendo, kwa kumuonyesha kiwanjani, kumsupport kiwanjani, kwa kumpigania, kwa sababu kwanza watakuwa wanazipigania nafsi zao, pili watakuwa wanampigania mwalimu, lakini pia tusisahau kwamba watakuwa wanalipigania taifa letu la Tanzania, ambao national anthem, wimbo wa taifa, unaimbwa kabla ya mchezo. Hii ni ishara tosha ya kwamba wanapocheza kwenye timu zao za vilabu hawaimbi wimbo wa taifa. Wakina Kikoti wanacheza kwenye Namungo haimbi wimbo wa taifa. Tofauti ni kwamba anacheza katika national team leo wanaimbiwa wimbo wa taifa, ambao ni ishara ya upendo, mshikamano na uzalendo wa nchi yetu. Sio kitu kidogo hiki. Wachezaji wanapaswa kutambua hilo na waingie wakijua kwamba tumepoteza mchezo wa kwanza. Kwa hiyo wanapaswa kumpigania mwalimu, wanapaswa kuzipigania nafsi zao, lakini zaidi kulipigania taifa ambalo ndio wanaoliwakilisha. Wamepewa bendera kwenda kuliwakilisha taifa, na mimi naamini kwa uwezo ambao mwalimu Ndayiragije amejinasibu nao yeye, TFF waliomwajiri wamejinasibu nao kwamba ni aina ya kocha ambaye anaweza kuibadilisha timu au kutuvusha, basi na yeye pia Ndayiragije aziweke hizo mbinu ambazo zimemfanya kutoka kuwa kocha ambao kocha wa KMC na kocha wa Azam kuja kuwa kocha wa national team, kwa sababu mjadala pia mwingine uliozuka ni kwamba je, ni kweli kwamba Mbao ina uwezo wa kututafutia kocha akaletwa Tanzania? Yani Mbao ndio alomscout Ndayiragije akaja Tanzania, Tanzania ikaamini kwamba mwalimu huyu anaweza kuwa mwalimu wa timu ya taifa. Kwa hiyo yeye pia Ndayiragije asiwaangushe waliomscout, waliomwamini kwamba anaweza kuwa mwalimu wa timu ya taifa. Na naamini hivi vitu vyote vikiwekwa into consideration, wachezaji wakaweka kwenye mawazo yao haya yaliyotokea, wakasahau amini haya ninayozungumza, wakasahau yaliyotokea kwenye mpira, kuna kufungwa kutoka sare na kushinda. Kwa hiyo wasahau kwamba walifungwa, that is gone, maana yake mchezo ushapita. Wanaweza wakaweka efforts wakapata matokeo kwenye mechi zilizobaki na bado na nchi ikasonga mbele na wakaibuka kama mashujaa. Kwa hiyo mimi kwangu kwa national team nadhani bado nafasi ipo until pale timu itakapopoteza mchezo wa pili, then nafasi itakuwa imetoka.